Gazeti hutumika kwa watu kupata taarifa mbalimbali, lakini baada ya kutumika kupata taarifa, matumizi ya gazeti hugeuka na badala yake hutumika kufungashia vitu mbalimbali kwa lengo la kuhifadhi. Mfano kufungia chapati, maandazi na kadhalika. Magazeti mengi yanayotumika visiwani Zanzibar huagizwa kutoka nchi za Kiarabu ambao lugha kuu wanaotumia ni Kiarabu. Inasemekana baadhi ya magazeti hayo yanaandikwa kwa lugha ya Kiarabu, pia huandikwa aya za Qur'an, jambo ambalo watu wengi hawalifahamu kwa vile Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine. Baada ya kuligundua hilo, Riyadh TV imefika ofisi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA na kukutana na kaimu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Sheikh Ali Abdallah Amur na kutaka kujua kama anafahamu kuwa baadhi ya magazeti yanayotumika kufungia bidhaa yana aya za Qur'an.
Tunapokuta magazeti kama haya, basi tunapaswa kutahadhari sana juu ya jambo hili, na tuseme katika Uislamu ni jambo ambalo halifai. Tumekatazwa kuchukua magazeti ambayo ndani yake yatakuwa yameandikwa aya za Qur'an kisha tukafanyia biashara. Kwa hiyo katika jambo hili tukatazane katika namna zote mbili. Kwanza tuwakataze kufanya biashara ambao wao wanabeba asilimia kubwa kuyaleta. Kwa hiyo unafanya biashara magazeti, lakini jitahidi katika kununua magazeti, usichukue magazeti ambayo yanatoka nchi za Kiarabu, kwa sababu magazeti haya asili yake yanatoka nchi za Kiarabu. Wao wanaona kwao ni kawaida, na kwa sababu katika nchi za kwao wao hawatumii magazeti hayo kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo. Hawafungii viatu wala hawafungii samaki wala kitu chochote. Lakini anapokuja katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, tumekuwa na tabia hiyo, hususan Zanzibar na nchi nyingine hizi. Kwa hiyo ni magazeti ambayo tunayo na tunatumia katika njia kama hizo. Sasa ukifanya hivi, maana yake sasa umeingia katika dhima. Lakini namna ya pili, tuase wale ambao wao ni wafanya biashara ndogo ndogo, ambao wao ndio wananunua sasa, ambao wao ndio wanakosa kabisa hizo jitihada za kufahamu kwamba haya magazeti, wanaona tu mna maandishi ya Kiarabu, lakini wanashindwa kufahamu kwamba maandishi haya ya Kiarabu mengine ni aya za Qur'an. Sasa athari yake ni kubwa sana katika Uislamu, na jambo hili tunakatazwa akiwa mtu Muislamu hata akiwa si Muislamu. Kwa hivyo, kwa sababu sisi wa Tanzania na Wazanzibari kwa ujumla, Waislamu tuko ni wengi, kwa hiyo ndio maana tunakatazana zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetukataza katika Qur'an, kwa sababu asili ya kufanya hivi itakuwa kama vile unaikashifu Qur'an. Ukichukua aya kama hizi na hatima yake ikawa wewe unafungia magazeti, maana yake sasa unaidharau ile Qur'an, kitu ambacho katika Uislamu tumekatazwa. Allah kakemea sana katika surati Taha kuanzia aya nambari 125, 24, 25, 26. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza jambo hili. Anasema katika Qur'an Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika yule ambaye atakayejitenga na utajo wetu, atakayedharau, waman a'rada an dhikri, atakayejitenga, atakayedharau huu utajo, ikiwa ni Allah mwenyewe, ikiwa ni maneno yake Allah, ikiwemo hii Qur'an, Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika huyu tutampa maisha ya dhiki. Unaweza ukajikuta wewe mfanya biashara unafanya biashara yako ya magazeti, tena mna faida kubwa, lakini mwisho wa siku mtakuja kujikuta kwamba haupati hiyo faida. Na kwa sababu gani? Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu tutamfanya awe na maisha ya dhiki katika maisha yake ya dunia anapoishi. Wanahshuruhum yawma alqiyamati a'ma, lakini pia tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Yani huu utaratibu wa kufanya biashara, ukachukua magazeti haya yameandikwa aya za Qur'ani, wewe usijali, ukafungia samaki, ukafungia viatu. Yani wewe mtu unachukua gazeti lina aya za Qur'ani unafungia kiatu, kitu cha mwisho. Sasa hili ni kosa kubwa. Sasa Allah anasema ikiwa ndio tabia yako hii, tutakufufua siku ya kiyama hali ya kuwa ama ni kipofu kabisa. Sasa akifufuliwa mtu ni kipofu, itabidi atauliza kule. Qala, Allah anaendelea kusema, atasema yule mtu, lima hashartani a'ma wakad kuntu basira, Mwenyezi Mungu, kwa nini umenifufua ni kipofu na hali ya kuwa nilipokuwa duniani nilikuwa naona? Qala, Allah atajibu, kadhalik atatuka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kwa sababu wewe ulipokuwa duniani ulidharau huu utajo, ulidharau aya zetu. Aya hii imekuja sasa, wakadhalika atatuka ayatuna, wewe ulidharau hizi aya zetu, Fanasitaha, ukazidharau, ukawa hujui, ukafanya wewe huoni. Wakadhalika leo matunsa, na sisi wakati huu sasa tunakusahau vile vile. Allah anasema kadhalika najizi man asrafa, hivi ndivyo tunavyomlipa, tutakavyomlipa hivi kila yule mwenye kufanya nini? Israfu, mwenye kufanya fujo, ambaye hafahamu kwamba hii Qur'ani ni katika maneno ya Allah, kadharau. Hivi Allah anasema ndivyo tutakavyomlipa. Wakadhalika najizi man asraf, ndivyo tutakavyomlipa kila mwenye kufanya israfu. Walam yu'minu bi ayati rabbihi, na akawa haamini basi yeye katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa, na siku ya kiyama mtu huyu atapata adhabu iumizayo. Ndugu zangu katika imani, iwe ni Muislamu uwe si Muislamu, yoyote ambaye utakuwa unasikia unaangalia maneno haya, jitahidi sana katika biashara zako. Ikiwa ni mtumiaji mzuri wa magazeti, tumia magazeti ambayo yasiyokuwa ndani yake yameandikwa aya za Qur'an. Ikiwa hujui kwamba hii ni aya au si aya, basi mimi nakupa tahadhari, usitumie magazeti ya nchi za Kiarabu ambayo ndani yake yameandikwa herufi za Kiarabu. Sasa ikiwa watumiaji wadogo wadogo wakiacha biashara hii, na wale waingizaji wanaofanya biashara kubwa nao hawataingiza, kwa sababu itakuwa biashara yao haiendi. Hapa itakuwa tumeutukuza ule utaji wa Mwenyezi Mungu, yani Qur'an, na hapa tutaishi katika maisha ya raha. Narejea tena, ukijiona unafanya biashara hii ya magazeti na siku zote unafeli, jua kwamba utaendelea kuishi katika maisha ya dhiki, kwa sababu ndani yake unadharau maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pia Riyadh TV imefika katika eneo la Darajani kusikiliza maoni ya wafanyabiashara pamoja na wanunuaji wa bidhaa, kutaka kufahamu kama wanafahamu baadhi ya magazeti huwa na aya za Qur'an.
Sasa hivi kwa sababu kuna utaratibu wa kutumia magazeti katika ufungaji wa vitu, ndio limekuwa neno ambalo sasa tunalizungumza. Lakini zamani tulipokuwa na neema zetu hapa, tulikuwa tuna mifuko yetu maalumu ya karatasi tunatumia yale. Lakini kutokana sasa hivi na shida kidogo, watu mpaka magazeti wamefanya ni mtaji. Lakini kuhusu kuandikwa aya za Qurani kwenye gazeti, hata gazeti la Kiswahili unaweza ukatia aya za Qurani. Kuna magazeti kama Nur yanaandikwa aya za Qurani, umeona bwana, na watu wanatumia. Waarabu ile ni lugha yao, na mambo mengine ya dini wanatia mle. Lakini mazali hujalifanyia uchafu, umesikia, kwa sababu unatumia kwa kufungia nyama, umesikia bwana. Kwa hiyo unastiria kitu, umenielewa. Lakini ikiwa unaichukua ile aya unaifanya unavyotaka wewe kwenye gazeti, hiyo itakuwa mbaya. Lakini nafikiri kuhifadhi kama chakula, mikate ukafungia ukapeleka, sema ule utaratibu wa kwenda ukishakumaliza unalifanya nini ile gazeti? Kwa sababu tumezoea aya za Qurani kama vile zinachomwa moto. Hao wenzetu kule siku hizi wanafanya recycle yale magazeti, wanayasafisha tena, alafu unajua karatasi zimekuwa ghali, hazipatikani.
Kwa mimi binafsi ambaye nafanya biashara, kuna uwezekano wa kununua yale magazeti pasipo kujua. Kama mmeenda sehemu labda mmenunua yale magazeti, lakini nikakuta ndani yake yamechanganyishwa na yale magazeti ambayo yana lugha za Kiarabu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninapokuta lile gazeti kama kwa mfano lina aya ndani yake, inanibidi kwa sababu najua kwamba ile ni aya afu inanihusu, inanibidi nachukua kisu aidha mkasi naikata ile sehemu. Sasa nikikata ile sehemu, yani naikata kwa kuiondosha. Lakini wakati huo huo kuna jambo ambalo kwa upande wangu mimi napunguza, kwa sababu lile gazeti mmenunua kwa ajili ya kufanyia biashara. Sasa ninapokuwa nimelikata, na maana mmelipunguza. Lakini kwa upande mwingine ninapolikata ile gazeti mimi nakipeleka wapi kile kipande? Kuna
Matumizi wanatumia wengine wanafungia viatu, wengine wanafungia samaki, na mule mna haya za Mwenyezi Mungu. Ni si vizuri kutumia magazeti yale, bora watumie magazeti ya Kichina. Yapo magazeti mazuri tu ya Kichina haya ambayo hayana haya yoyote, yako freshi na hayana matatizo yoyote. Mimi na support swala hilo. Hata serikali nayo watilie mkazo, mtu anaoleta magazeti yale wapige marufuku yasije.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT 00055/2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu.
218/20055
Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.